ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Wapenda watazamaji mnaotizama TV Africa, tunaendelea na silsila Wacha Athari katika Maisha Yako, na tulizungumzia katika kipindi kilichopita moja katika maduat aloacha ambaye ameacha athari mzuri kabisa katika sehemu yake, Sheikh Abdullah Golicha, ambaye tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa. Yupo katika qaidi alhaya, lakini hali yake ya kiafya si mzuri, na tukaeleza namna gani aliweza kwenda katika sehemu yake ambayo ilikuwa imepigwa vita na Vatikani moja kwa moja na kuanzishwa madarisi mengi na kuingizwa watoto wa sehemu hii katika Ukristo. Akaweza kufanya juhudi ya kubadilisha sehemu ile, akabadilisha zile maayir, badala ya kwamba wameingizwa katika Ukristo akawaregesha katika Uislamu, kwa juhudi ambayo alifanya yeye kuwa mstari wa mbele, na watu na taasisi tofauti tofauti zikaenda zikamsaidia katika kufanya khairi kama hii. Tukaonesha pia Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ambaye ameanza da'wa wakati ambapo kulikuwa kuna giza ya mapambano, akaweza kueneza msimamo wa sawa. Pia akatafsiri Qur'ani ambayo amewajibu makadiani katika tafsiri hii vizuri kabisa, wakati ambapo walikuwa makadiani ndio watu wa mwanzo wanaanza kutafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Tukaonesha juhudi pia Sheikh Al-Amin bin Ali, namna gani alifanya juhudi za kuamsha umma kupambana na ukoloni katika wakati wake. Tukaonesha pia juhudi za Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui ambaye alikuwa naye ni mmoja katika wanazuoni wa Kimombasa ambaye ameandika rasaili nyingi za kueneza ilmu ya kisharia kwa lugha ya Kiswahili. Na ni wengi mifano ya hawa wote hawa wameacha athar, na nimependa kuwazungumzia watu walioko katika wakati huu wa sasa, ili watu wasiseme kwamba haya yanayozungumzwa ni mambo yalipitwa ni wakati wa nyuma, sio sasa hivi. Pia Sheikh Muhamad Omar Al Amudy, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pema, amtaganye na wema, ambaye alieneza da'wa katika mji wa Shela na kuleta nidhamu ambayo haikuwepo katika nchi East Africa mzima. Kulikuwa hakuna nidhamu kama hii, nidhamu ya kwamba watoto wakienda skuli asubuhi, ikifika saa 7 basi saa 8 wanakwenda madrasa mpaka jioni. Hii ni nidhamu ambayo ilianzishwa na shekhe peke yake katika sehemu ya Shela katika Kenya, ni sehemu karibu na Lamu. Alianzisha na akapambana mpaka ni Wizara ya Elimu ikawa haina budi kukubali nidhamu hii, kama imma ikiwa ni kusoma basi lazima tusome kwa namna hii, ikiwa asubuhi tutakwenda shuleni basi jioni watoto wote baada ya dhuhuri waende madrasa, kama si hivyo hatukubali. Na madrasa yenyewe, skuli yenyewe ikawa inafanya vizuri kushinda sehemu zote nyingine. Lakini angalia ule ujasiri alokuwa nao mpaka leo, athari ile ipo katika Shela, na wanafanya vizuri pia katika masomo walifanya vizuri pia masomo kwa wakati ule. Juhudi yake, athari yake ya kiilmu, ya kueneza ilmu na kutetea ahlul ilm shi'ran wa nathra. Wakati wote zikitokea dhulma, alikuwa ni mtu anakuwa mstari wa mbele kabisa kuwatetea wale wanaofanyiwa dhulma. Akaanzisha Madrasatul Huda Shela, mpaka leo ipo, ambayo sasa hivi inasimamiwa na mtoto na wajukuu zake na mtoto wake na wajukuu zake.
Lakini ni athar iliyoachwa. Ameondoka, lakini taraka al-athar, ameacha athar. Kisha akaguria Mkunumbi, akaenda katika sehemu ya Mkunumbi, akafanya dawa katika Mkunumbi, akaanzisha madrasa katika Mkunumbi na akajenga msikiti katika sehemu ya Mkunumbi kueneza ad-da'wa sahiha. Hizi ni juhudi zimefanywa na watu waliotafuta khairi, kutafuta khairi katika akhira yao. Swali ni kwamba na sisi je, tumefanya nini katika kueneza kufanya mambo mazuri kama haya au kuyasapoti yale mazuri ambayo yapo yasififie? Swali ni kwamba wewe waacha athari gani na wewe baada utapondoka? Miongoni mwa watu ambao waliacha athari mzuri na wako katika qaid alhaya ni Ustadh Harith Saleh, ambaye alienda katika visiwa vya Lamu vya Mashariki, na hali ilikuwa ya ilmu iko chini kabisa ya ilmu ya kisharia. Akaenda akaanzisha madrasa katika sehemu ile na akaanza kuwasomesha vijana katika sehemu ile, na madrasa ile imezaa madarisi nyingi katika sehemu ya visiwani kule. Ikawa ndio sababu ya vijana wa kutoka sehemu zile kwenda katika majamia. Miongoni mwa mashuhuri walioko sasa hivi ni Sheikh Ahmad Musallam, na wengine wamekwenda mbele za haki wengi, kina Sheikh Idris, kina Sheikh Fadhil na Sheikh Muhammad Sharif Famau. Hawa wamekwenda mbele ya haki, lakini hawa wote wameacha athari za wanafunzi ambao wamesoma. Kwa hivyo ni wanafunzi wa Ustadh Harith, lakini wamekuja wakatekeleza majukumu makubwa katika mujtama, wakaeneza da'wa katika sehemu nyingi. Asli ni ile juhudi ambayo ilifanywa na Ustadh Harith, Mwenyezi Mungu amjaze khairi na Mwenyezi Mungu ampe siha. Ni kwamba hizi zote ni juhudi, ni watu wameacha athari, wameacha athari katika mambo yao ambao wameyatenda katika mujtama. Ni wengi tukiwataja ambao wameacha athari mzuri katika mujtama, lakini jiulize na wewe, je, na wewe waacha athari gani katika mujtama? Yaani utapoondoka wewe utakuwa umeacha athari gani katika mujtama? Miongoni mwa watu ambao ameacha athari mzuri, tusije tukaambiwa kwamba tumetizama wale ambao ni wa sehemu zetu tu, bali waliokuja wengine kutupa sapoti tumeweza kuwasahau, ni Sheikh Siraji Rahman An-Nadawi ambaye wanafunzi wake wengi katika nchi East Africa yote wapo. Akajenga, akasaidiana katika kuinua hali ya Majlis al-Maarifa, ambapo ni pahali vijana wanahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanapata maarifa mengi, na Waislamu wapya ambao wamesilimu wanakwenda kusoma na Mahadi Kisauni na Kulliyati Darasati al-Islamia. Hizi ni athari zimeachwa na juhudi za watu ambao zimefanywa. Sisemi kwamba hizi pengine ni uwezo wake binafsi, bali ni usaidizi kutokamana na watu wengine walimsaidia kuyafanya kama haya, lakini ni kwamba haya yamefanyika katika mujtama na athari zipo, watu wanaziona. Ni kwamba swali ni kwamba mimi na wewe tutaacha athari gani tutapoondoka? Ni juhudi gani ambazo tumefanya na sisi kuacha athari katika mujtamaa wetu? Ni athari gani ambazo tutaziacha? Hili ndilo swali ambalo yataka mara zote tuwe tunajikumbusha, kwa sababu lengo letu ni watu wabadilike, wawe ni watu wenye kufanya mambo ya kuacha athari njema katika mujtamaa wao. Pia kuna watu ambao leo sasa hivi wapo katika kaidi alhaya, lakini ikitajwa da'wa katika Tanzania mfano, mashekhe wangapi wamefanya juhudi za kufanya da'wa katika Tanzania na kuweza kuboresha hali za ilmu. Miongoni mwao ndugu yetu Mwenyezi Mungu ampe shifa Salim Abdurrahim Bara Hayyan, juhudi alifanya kutawirisha haraka ya da'wa katika sehemu na kuanzisha integrated schools, shule za pamoja na elimu za maarifa, kuzianzisha kwa pamoja, ziwe watu wanasoma pahali pamoja. Hii ni juhudi ilikuwa haikuwepo.
Sasa hivi zimepatikana nyingi, lakini msingi ulianzia Arafa katika mji wa Tanga, ukaanza kwa shida shida, kisha kukapatikana Ibn Sina, Akademia ya Avicenna, ikaendelea zikapatikana na nyingine katika sehemu zote. Sasa hivi taasisi za pamoja zimepatikana za kusoma dini na dunia wakati mmoja. Lakini juhudi hizi itarudi fadhila ni kwa wale ambao walianzisha fikra kama ile. Kwa hivyo hii ni fikra watu wamezianzisha na ni juhudi wamezianzisha, wakiondoka watakuwa wameacha athari katika ulimwengu. Je, na wewe unaacha athari gani katika mambo ambayo yameanza kwa karibu? Ni fikra ya kuwahifadhisha watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu, kisha wakajifundisha lugha nyingine na kuweza kwenda university katika muda mfupi tu. Kwa chini ya miaka 5 mtu ataweza kuwa amekwenda university. Hii ni juhudi ya Kulliyat al-Qur'ani wa Ulumi ambayo imeanzishwa Kigamboni katika Dar es Salaam. Abu Sudais na wenzake wanajaribu kufanya juhudi ya kuikamilisha shughuli kama hii. Hii ni athar. Kesho akiondoka ni athari atakuwa ameacha katika mujtama. Ni athari ameiacha, athari ambayo haitaondoka, ni jambo ambalo litaweza kuendelea la khairi. Tujiulize sisi, ikiwa kuna watu mpaka leo katika jamii zetu waweza kufanya mambo ya kheri, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametupa uwezo, kwa nini tusiweze kufanya kama yale waliofanya watu wengine? Kwa nini tusiwe tanafusi yetu ni kushindana katika kufanya khairi tukaacha athari njema katika mujtamai wetu? Kwa nini tanafusi yetu isiwe ni kufanya mambo mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo watu wanashindana katika mambo ya khairi, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Katika mambo ya khairi washindane watu ambao wanataka kushindana. Je, wewe na wewe umefanya nini? Jiulize swali hili. Na ikiwa ni jawabu kwamba hamna khairi yoyote ambayo wewe umeshiriki katika kuibuni khairi ile, hakuna khairi yoyote ambayo wewe umeweza kuifanya, wakati ni huo, ni fursa. Ikiwa ulikuwa umeghafilika, tukua tanabbu, amka, fanya khairi japokuwa ndogo. Fanya khairi ambayo itakuwa baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu watu watafaidika na khairi kama ile. Na hiyo ndio faida ya mwanadamu kuwepo katika huu ulimwengu, ni mwanadamu aweze kufanya mambo mazuri yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aweze kuacha athari njema katika ulimwengu. Hili swali lataka jawabu, na jawabu ni lako wewe mtazamaji, ni langu mimi ninayezungumza. Sote yataka tutafute jawabu la suala hili, kwa sababu ni masulia tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.